Kimewasibu Sabilo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Sio matokeo mazuri kiukweli, kama timu tumecheza michezo 9 hatujapata ushindi zaidi ya kudraw. Ni wakati mgumu tunaopitia, ni wakati mgumu sana, lakini kama wachezaji, kama timu, nahisi mwalimu anaona wapi tunakosea na anazidi kuangalia ni kipi cha kufanya. Kwa hiyo ni kipindi katika mpira ni. Kwa hiyo nahisi atapita, turudi katika hali yetu, tutapata matokeo.
Mwalimu alishawahi kuzungumza kwamba kwa hivi sasa morali yenu wachezaji imeshuka sana, labda sababu ni ipi Sabilo?
Katika mpira kuna vipindi vingi yani. Kuna kipindi pia tulipita kipindi cha furaha, kuna kipindi tumepita kipindi kama hiki. Ni kipindi, lakini nahisi katika mapumziko ambayo yanakuja hapo mbele, nahisi tutakaa tutajiuliza wapi tunakosea, nahisi tutarudi tukiwa imara, tuombe tu Mwenyezi Mungu tuwe salama, tutarudi tukiwa imara.
Kuna uwezekano labda dirisha hili la usajili inaweza likachangia wachezaji wengi kutokuwa na morali uwanjani?
Sidhani kama ni sababu, ila kikubwa tu ni hali ya mchezo. Wengine wamepata nafasi wamezitumia, sisi tumepata tumekosa. Kama nilivyosema, ni kipindi ambacho tunaenda katika mapumziko mafupi hapa mbele, nahisi kama wachezaji, kama benchi la ufundi watatumia muda huu kujiuliza wapi tunakosea, ili tukirudi tutakuwa strong.